Tunaona pale kwenye X, Vybz Kartel was trending at number one. Honestly guys, I never saw this coming because unajua alikuwa amefanyanga appeal. So unajua ilikuwa imesemekana, oh, anaachiliwa achiliwi, wakakwara. Akafanya appeal tena, akakuwa msick tena akiwa huko Ndakas. By the way, ulicheki like alikuwa amepata disease fulani, ni kama uso wake ilikuwa imefura, yani ni kama body ilikuwa imefura.
Yeah.
But kwa wale wajui, Vybz Kartel aka the World Boss aka Adija Palmer aka Adi Teacher, Adi Bleacher, zote ukipenda mtu wangu.
Adija Palmer. Yeah, man.
Unajua aliarestiwa back in 2011, by the way, way back in 2011, alafu conviction ikakam in 2014 for the murder of Clive Lizard Williams. Body haijapatikana. Wadau, unajuaga yani venye mi najua na venye naonanga, kama hakuna evidence hawezi chajiwa bro, unaget?
Kama hakuna evidence.
Kwanza mwili, how do you, buda, body body, Mungu Baba.
Evidence na witness, hiyo ndio kutufunga watu. Unajua kuna documentary nilikuwa na watch, eh?
Yes.
Ilikuwa inasema that kama kuna kitu ngumu sana kuficha.
Yes, mwili.
Unaona ukisha mada mzee, kuficha hiyo mwili mpaka mwili yenyewe huwaga inajiitania tu yenyewe tu.
Yes.
Unaona kama hata watu wenye walikuwa hapa kwa damu wenye walitolewa.
Hey.
Si unaona mwingine alikuja tu akasema ni ndoto, mara sijui ni nini.
True that.
Bana.
Nilikuwa na watch hiyo documentary mpaka mnafungaga mwili mawe mnaitupa kwa mto.
Mnaipeleka huko down na bado tu itarudi, inajirudisha tu by the way.
Inajirudisha tu juu yenyewe tu.
Kujililia.
Lakini kujililia mtu wangu, but unacheki wa Rasta wamebambika sana.
Inakujililia. Yeah, man.
Unajua kwa wale wanajua Vybz Kartel, huyu ni world boss mwenye, na hata Vybz Kartel ni ati hata akiwa Ndakas, hata akiwa mneti, bado tu alikuwa ana produce mziki.
Hey, yeah. World Boss. Yeah, man.
Yani it's like it was just same thing, like yani sijui nitaiputaje, ni kama hatukuwa tuna feel hiyo void. He's just been producing music. Hizo ni 10 years after hiyo conviction.
Ujue void ilikuwa saizi, wacha venye ametoka uone mambo.
Tunaenda kufanyiwa mambo, eh?
Ah, utafurahia.
Utafurahia.
Watu washaanza kuspeculate dancehall inaenda kuchange.
Niulize. Wakati
Inaenda sasa kuchange juu sasa anakuja kuchange game.
Eh, of course.
Mi nimekuwa tu nikifeel presence yake. Kianda, unasema nini?
Buju vile alireleasiwa. Buju alikuwa mfungwa Jamaica bado ama alikuwa mfungwa US?
US ilikuwa 10 years na alireleasiwa. Ya Buju alishaachiliwa kitambo.
Akaachiliwa, si ndio? Concert ya kwanza alipiga ilijaa watu so ngapi?
Ilikuwa na mbogi, sikumbuki, but numbers zilikuwa US bro.
Alipiga Jamaica ama alipiga US? But I think ako fully booked mpaka next year as per ametoka, si ndio?
Yes.
So unaweza imagine Vybz anaweza kalenda yake iko aje sasa hivi?
Buda.
Kwanza akirecover, umesema hiyo kufura uso.
Ah, hiyo ilikuwa hiyo time yenye alikuwa anajaribu kufanya hiyo appeal, alikuwa anajaribu kutumia hiyo ndio atoke mneti na nini, but wakakataa.
Sasa
But hii kesi imenishtua sana. I didn't expect that. Like hii ni kitu I didn't see it coming. Mimi sikuwa nafikiria watamwachilia walai.
hata mimi I didn't see it coming kusema ukweli.
Bro, mi sikuwa nafikiria hizo appeal amefanya, appeal amefanya nini? He has tried everything to get out, but they've never let this guy go.
2024 minus 2011, hiyo ni miaka ngapi?
13.
Tuambie.
13. Ai, 13 ukiwa ndani si rahisi mzee.
Mneti ni noma bro, but
Neti ni no. Lakini mimi I'm happy for him. Mi bana anasemaga freedom kwa wale wenye washaingia ndani wanajua pale vile kuna kuwaga, so freedom ni kitu ya maana sana.
Anajua, of course.
Radio Citizen.
Radio number one.